Naam. Bwana, kama kawaida kauli mbiu ya hapa Trend TV ni kwamba ikitrendi tunaruka nayo. Bwana, moja kati ya habari ambazo zimetrendi huko mitandaoni ni hii hapa kumuhusu Mimi MARS. Mimi MARS bwana ni bidada ambaye tunafahamu kabisa kwamba very beautiful, lakini pia vile vile ni msichana ambaye yuko very talented, ni multi talented women. Yani huyu ni mwanamke ambaye ana talent nyingi. Sasa Mimi MARS bwana, tunafahamu kwamba tulikuwa tunamuona katika tamthilia ya Jua Kali, huko alifanya vizuri sana na watu wengi sana walimpenda kutokana na character ambayo alikuwa anaicheza kama Maria. Unaona? Alikuwa anaitwa Maria mule ndani katika Jua Kali. Moja kati ya character nzuri sana na watu wengi sana walikuwa wanavutiwa nayo. Alikuwa anacheza na Quick Rocka kama unakumbuka vizuri. Sasa issue ambayo imekuja ku happen bwana ni kwamba huyu Mimi MARS alipata matatizo, na matatizo ambayo alikuwa ameyapata Mimi MARS ni kwamba alipata ajali na akaumia sana mkono pamoja na kichwa. Sasa unajua bwana, ukiumia kichwa unatakiwa uwe, yani ajali ambayo unaumia kichwa kidogo ni, unajua kichwa ni kitu muhimu sana kwa binadamu, hususan watu ambao wanajituma kama hawa. Sasa ukiwa umeumia kichwa inatakiwa kidogo utake precaution, yani uende kwa tahadhari. Kwa hiyo kwa bahati nzuri ni kwamba alikaa hospitali kwa muda mrefu, tukashuhudia mpaka Vanessa alitoka Marekani kuja Tanzania kwa ajili ya kumjulia hali mdogo wake. Lakini baada ya hapo ni kwamba the end of the day tukaja tuka notice kwamba baada ya muda fulani hivi kupita, Mimi MARS akaanza kurecover, maana ajali ilikuwa ni mbaya na Mimi MARS aliumia sana kichwani kusema ule ukweli, na ni kitu ambacho kilishtua watu wengi sana. Walikuwa na wasiwasi kwamba je, bwana inakuwaje favorite character wa Jua Kali yupo katika hali kama hiyo, je atapata nafuu na atarejea kwenye series au la? Lakini Mungu si Asumani bwana, ni kwamba binti alipona, na baada ya kupona bwana, watu wengi sana walikuwa wanasubiri kumuona katika tamthilia ya Jua Kali, kitu ambacho kiukweli ni watu wengi sana walikuwa wamesubiri kuona hivyo, lakini haikuwa hivyo kutokana na kwamba alikuwa amepona, lakini kutokana na issue ya maumivu ya kama mtu akipata ajali alafu akaumia kichwani bwana, hawezi akaanza tena kupa stress, kujihusisha na vitu ambavyo vinahitaji kichwa kifanye kazi zaidi, kutokana na kwamba anatakiwa regain taratibu. Kwa hiyo Maria au Mimi MARS alikuwa katika nafasi ya regain, yani alikuwa kwenye ile ku regain, yani alikuwa ametulia kwanza kidogo, amestopisha kufanya kazi za uigizaji, kwa sababu kama ulikuwa hujui ni kwamba hizi kazi sometimes zinaweza zikawa very stressful, mambo ya kupretend kuigiza na nini, sio jambo dogo. Kwa hiyo bibie Maria, mambo ya kumeza script, unaelewa? Kwa hiyo bibie Mimi MARS ikabidi kwanza atulie, a take time, na dramatically ni kwamba nafasi yake bwana ilichukuliwa na binti mwingine ambaye naye pia yuko na talent vile vile, si mwingine bali ni Lulu au Elizabeth Michael. Kwa hiyo Elizabeth Michael bwana alikava nafasi ya Maria na kiukweli amefanya poa tu kiukweli, kwa sababu mimi nimeicheki kidogo kutokana na hiyo issue ilinifanya niwe very interested kuitazama Jua Kali vizuri, na nikanoti kwamba Lulu amefanya kazi nzuri sana, kwa sababu unaelewa kabisa kwamba Lulu ana experience ya muda mrefu. Lulu amekuwa mbele ya macho yetu, tunamuona kwenye kideo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana talent na ana experience ya muda mrefu. Kwa hiyo ile nafasi wala haikusumbua, Lulu akaibamiza vizuri kabisa. So Maria bwana au Mimi MARS ni kwamba sasa hivi bwana ameshapata nafuu. Amepata nafuu. Leo kuna picha ambayo tumekutana nayo mitandaoni imetrendi sana, na hii imetrendi kutokana na kwamba watu wengi sana bwana wamefurahi kumuona Mimi MARS akiwa ameposti picha hii. Of course alikuwa katika hali nzuri tu, hakuwa kwamba eti labda kwenye hali mbaya, lakini ile nafasi ambayo kama vile alikuwa rehab, basi ile rehabilitation sasa hivi ni kama vile imefikia kikomo, kwamba nahisi kwamba amepona kabisa completely, na nadhani kwamba madaktari wameshampatia nafasi ya yeye kuendelea na majukumu yake kama ilivyokuwepo hapo awali. Umeona bwana, na hii ni kutokana na kwamba tunasema kwamba nadhani kutokana na kwamba hivi ni vitu ambavyo vinasemekana kutokana na kwamba yeye mwenyewe Mimi MARS ameposti picha tu alafu ameweka mikono kama vile anashukuru. Kwa hiyo sasa kwa jinsi ambavyo watu walivyoona ile picha wametafsiri hivyo, sio kwamba labda yeye mwenyewe ametoa speech kwamba kusema kwamba bwana sasa hivi mimi nimepona completely, na sasa hivi naweza nikarudi nikaendelea na mambo mengine kama nilivyokuwa hapo, nafanya kazi zangu za kawaida hapo awali, mambo ya uigizaji na mziki na vitu vingine tofauti tofauti. Kwa hiyo mwenyewe Mimi MARS bado hajazungumza ku express swala hilo, hajaji express kuhusiana na swala hilo, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu ameandika Agosti 19, 2024, siku ya mia mbili, Day 232 kwenye siku 366. God is saying to you today. Ameposti hivyo Mimi MARS. Mungu anasema na wewe leo. I am the God of peace in the midst of storm. Yani mimi ni Mungu wa amani katikati ya kimbunga. When life's challenge threaten to overwhelm you, yani kama maisha yakikuchallenge na kukutishia kukuzidi nguvu, I will bring you calmness and stability to your heart and mind. Nitaleta amani na usawa katika akili yako na moyoni mwako. Trust me, I'm always with you. Niamini niko na wewe muda wote. Hicho ndo kitu ambacho amekiandika Mimi MARS katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Tumepita ili tuweze kuona kwamba Mimi MARS bwana ameposti nini pale, kutokana na kwamba kuna habari nyingi sana zimekuwa zikiendelea huko mitandaoni baada ya yeye kuposti picha akiwa yuko wodini na kuweka mikono kama ishara ya kushukuru. Lakini hakuweka tu hivyo, pia vile vile akaweka na ujumbe hapa. Nataka nikusomee ujumbe wa Mimi MARS. Mimi MARS amesema kwamba it's been a long journey, I thank God nimevuka. Ameandika hivyo kwamba ilikuwa ni safari ndefu na anamshukuru Mungu amevuka. Kwa hiyo sasa hii ni safari ndefu ya recovery, nadhani ndo anachokizungumzia kwamba ni kwa muda mrefu sana alikuwa anaumwa, kwa muda mrefu sana ile ajali ilimfanya imemzuia hata yeye kuendelea na kazi zake anazozipenda za uigizaji, lakini hatimaye amepona, sasa hivi yuko free, anaweza kaendelea na kazi zake za uigizaji kama hapo awali. So hicho ndo kitu ambacho Mimi MARS ameposti, na hivyo ndivyo ambavyo watu wame speculate hiyo situation. Lakini kuna page tofauti tofauti pia zimeripoti. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba Mimi MARS amevuka changamoto, je, yajayo ni yepi? Umeona? Haya, hapa akasema kwamba star wa muziki na filamu Tanzania Mimi MARS ana mpango gani baada ya kuvuka changamoto hii? Umeona bwana? Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ngoja tucheki comments ambazo zimejitokeza kwa Mimi MARS. Kuna mtu hapa anaitwa Romy Jons amesema kwamba bwana umejifungua. Huyo Romy Jons ameuliza hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Vanessa, huyu ni dada yake Vanessa Mdee, amesema haleluya. So comment ni nyingi sana kiukweli kwa Mimi MARS, na hata katika page nyingine zote ambazo zimeripoti kuhusiana na habari hiyo pia watu wengi sana umeona? Watu wengi sana wamekuja ku comment kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano, kwa mtu akisema kwamba bwana huyu alipata shida gani kwani? Kuna mtu ameuliza. Kwa mtu akisema kwamba bwana Mungu akutetee mwaya. Kwa sababu kiukweli namshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kuniamsha salama. Kwa sababu bwana rafiki yangu nakutakia kila laheri, Mwenyezi Mungu akuponye pia uendelee na hali yako salama kabisa. Kwa sababu bwana Mungu wetu hajawahi kushindwa na kitu, kiukweli tunamshukuru. Umeona? So hizo ndo post ambazo watu wameposti, comments ambazo watu wameziweka kuhusiana na post ya Mimi MARS leo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, na unahisi kwamba nini kinafuata? Je, Mimi MARS atarudi kwenye series ya Jua Kali au la? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.